Yes, bana, kikosi cha wananchi Young Africans kinajiwinda na mchezo wa robo finali mkondo wa kwanza dhidi ya Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini, mchezo ambao utafanyika uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa tarehe 30 Machi 2024. Sasa siku ya vileo, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka kwa wananchi Young Africans Ally Kamwe amezungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo, akisisitiza kwamba kuiona mechi hiyo kati ya Mamelodi Sundowns kutoka pale nchini Afrika Kusini dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans itakuwa ni bure uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu VOT Media wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Sasa taarifa kama ambavyo nimekupenyezea ni kwamba Young Africans tunakwenda kucheza mchezo wao pia siku ya Jumamosi ya Machi 30, 2023. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe ametangaza viingilio vya mchezo huu wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Viingilio ni kwamba VIP A itakuwa ni shilingi 30,000 za Kitanzania, VIP B ikiwa ni shilingi 20,000 na VIP C ni shilingi 10,000. Lakini mzunguko ndo eneo ambalo litakuwa bure katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa. Yani wale ambao watakuja kwenye eneo la mzunguko, viingilio vitakuwa bure kwenda kushuhudia mbungi, kwenda kushuhudia kile ambacho kimsingi kinaendelea ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini pia Ally Kamwe ameendelea kusisitiza pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa kuhusu wachezaji wake na hali za wachezaji mpaka hivi sasa, mara baada ya ripoti kidogo kuchelewa kufika. Leo amekuja na ripoti pia kuhusiana na hali za wachezaji akisema kwamba wachezaji hali zao ambazo zinaendelea hivi sasa, anasema kwamba hali ya wachezaji wetu ambao walipata majeraha, Kibwana Shomari ataanza mazoezi mepesi hivi karibuni, lakini Khalid Aucho anaendelea na sehemu ya pili ya mazoezi. Gift Mauya ama Zawadi Mauya hali yake imeimarika. Yao Kouassi yeye alichanika nyama za paja, hali yake ni 50-50 kuelekea kwenye mchezo huo wa robo fainali ya kwanza. Lakini Pacome Zouzoua aliumia goti na aliitwa timu ya taifa ya Ivory Coast na alipata matibabu akiwa na timu ya taifa ya Ivory Coast kwamba atapata matibabu kule. Ripoti zinaeleza Pacome alifanya mazoezi tayari yuko fiti, lakini ripoti ya Yanga ndio hivyo ilivyo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa wananchi Young Africans. Kumbuka ku like, ku share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Fika TikTok VOT Media Mwanza, alafu tusikiliza kwa uzuri pale na utapata mengi zaidi ambayo unastahili kuweza kuyapata. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.